Barua yangu nilomwandikia Sheikh Abdilahi Nassir jana, ujumbe wangu nilompelekea Sheikh Abdilahi Nassir jana. Mimi kwa hakika niliishi katika majonzi kiasi fulani na sikuweza kutoka. Nilihisi vidole vyangu vinawasha, kalamu yangu inatikisika. Nilihisi nahitajia kufikiria nje ya akili yangu. Nilihisi nina haja ya kumtumia risala na barua shekhe. Kwa hivyo jana nilimwandikia barua Sheikh Abdilahi Nassir, mwenda tezi na omo marejeo ngamani. Kalamu yangu haina wino wa kutosha kuandika wasifu wa Sheikh Abdilahi Nassir, na wengi waliokuwa hai leo hii hawana pumzi za kutosha kudhibiti historia yake, kwa sababu wengi wa rika lake wamekwisha kutangulia mbele ya haki. Kwa hakika sina uwezo wa kuandika wasifu wa kijana mwanasiasa wa Mombasa, shujaa arifu sana na mwenye akili tambuzi, kwa sababu sikudiriki ujana wake. Fauka ya hivyo, historia ya uzee wake tayari lishanipokonya na kunifilisi kabisa misamiati ya kujieleza. Ajabu ya Rahmani, ajabu ya Rahmani, mzee huyu alikuwa mtu mwenye haiba sana, mnyenyekevu asiyedhalili, mwenye ulimi na kinywa kisafi, lakini pia mwenye kalamu nzuri isiyo na kifani. Mzee wangu Sheikh Abdilahi Nassir, tayari umemaliza usiku wako wa kwanza katika nyumba yako mpya, ili hali maktaba ya Kiswahili ikiomboleza kwa kupoteza mwanaisimu ambaye ni hazina kubwa kwa utamaduni wa Mswahili. Shekhe, historia yako katika uhariri inatosha kuwa ni shule, si tu kwa watu wa Oxford, lakini kwa kila, wala kwa Mwalimu Nyerere ambaye yeye alikuwa akihariri vitabu vyake, lakini kwa kila anayeshika kalamu ili aandike kwa lugha hii. Shekhe, nani tena baada yako atakayehariri kamusi ya Kiswahili? Shekhe, umefinyanga na kutengeneza makhatibu wengi waliojifunza kwako kutumia mantiki badala ya hamasa, kuelimisha badala ya kuhamasisha, kushusha sauti badala ya kupiga kelele, kuteua maneno badala ya kurusha maneno ovyo. Ama kweli mimbari ya Mtume inaendelea kupoteza wanaostahiki kuipanda. Shekhe, umeondoka. Shekhe, umeondoka wakati ambao wanasiasa vijana wa Kenya wanahitaji sana mawazo yako. Twambie wende wapi kutoa ushauri? Twambie wende wapi kutoa ushauri? Yani waende wapi kuchukua ushauri? Kwani pwani ulioitetea bado haijafanikiwa kufikia pale ulipokusudia. Twanyoosha maguu yetu na mikono pia kusalim amri ya Jalali, amri ya Jalali kwako. Mungu ndiye ajuaye dharubu ulizopitia. Lakini twambie turudi kwa nani kupata maoni ya kuikomboa pwani yetu? Mzee wangu Sheikh Abdilahi Nassir, najua wanisikia japo huwezi kunijibu. Shekhe, nilikuja kukuaga. Shekhe, nilikuja kukuaga na salamu nilikuachia. Nilidhamiria kubusu shavu na paji lako la uso, lakini hukuweza kuniona japo uliniangalia. Niliahidi kurudi ili nione tabasamu lako na kusikia maskhara niliyoyazoea.
Na kuuliza shekhe, mbona umeondoka bila ya kuagana? Pamoja na uzee wako shekhe, umeondoka bila ya kuagana. Shekhe, pamoja na uzee wako, sura yako ilivutia hata ulipokuwa maradhini. Tabasamu lako lilishinda la mabarobaro. Matozi yanitoka kila nionapo tabasamu lako katika khayali. Makusudi ya Mungu yantimia kwako. Safari ndefu ya kiimani imetimu. Mwenda tezi na omo marejeo ngamani. Hongera sana kwa kurejea nyumbani, nyumbani kwa Ali na Fatima. Baada ya upepo, baada ya mawimbi kukusukasuka kulia na kushoto. Wanao na wajukuu wako twatamani kukutana na wewe. Twataraji watakapoitwa wapenzi wa nyumba ya Mtumi kule Afrika Mashariki, ndooni hapa, wewe utakabidhiwa bendera yetu sote. Wewe ndiyo utakayepewa bendera hiyo. Hapo ndipo tutakapokumbatiana kwa nderemo na vifijo, machozi ya furaha yatatutoka. Mama yetu, Mungu akupe subra, kwani yeye ndiye aliyependa uwe mke wa mzee wetu. Pole sana kwa kututunzia mzee wetu. Stambuli kaka yangu, ala ndiye aliyekufanya kuwa kijana mkubwa wa mzee. Alikuwa na makusudi yake. Pole sana kaka yangu. Kaka yangu Abdul Qadri na wenzako, poleni sana. Somo yangu Abdul Razaki, najua umeumia sana na mzee pia ajua hilo. Pole sana. Narudi kwako shekhe. Shekhe, narudi kwako kwa kuomba tufikishie salamu zetu kwa Dhikiri mwana wa Kiondo, rafiki yako wa Arusha Abdallah Wasalimu, Shekhe Ghulamu Okera. Tufikishie salamu kwa mwanao mpendwa Hasani Mwalupa aliyekupokea huko kwa shangwe. Shekhe, tusalimie Saidi Mwenye, mzee wetu aliyetangulia ili akupokee. Tusalimie huko Rashidi wa Mbegu, Abdallah mwana wa Sefu, Mwazoa kwa jina Omari, mama yetu Bimtumwa wa Pemba, mpiganiaji wa risala ya Ahlul Bait ambaye uko naye huko, tufikishie salamu. Kijana wako Muhammad Kasimu na wenzetu wote waliokupokea huko. Ya Allah, tutunzie waliobaki katika wazee wetu waliobaki, Sheikh Ali Mayunga na Ahmad Khatibu, waliotutoa matongotongo tangu miaka ya 80 wakiwa pamoja na mwenzi wao Abdullahi Nasir, tukaweza kuona haki pasina ukungu. Amin. Al-Fatiha kwa wote.